Mtazamaji wa Bongo Media, tunakuletea taarifa kuhusiana na shutuma zinazomkabili Prophet ama kwa lugha nyingine Nabii Daniel Shillah maarufu kama Bilionea, ambao kuna watu wamejitokeza hadharani na kupigia simu ama kuipigia simu chaneli hii na kuzungumza kuhusiana na namna walivyotapeliwa na Nabii Shillah. Hebu tumsikize kwanza Ezekiel, yeye ilikuwaje kuwaje mwanzo wake mpaka ikafikia sehemu kwa madai yake kwamba ametapeliwa na Nabii Shillah Bilionea. Tumsikilize kwanza huyu.
Mimi naitwa Ezekia Anas Kalonje, niko Mbeya. Mimi nilikuwa na shida zangu tu zilizopelekea, nilikuwa na matatizo fulani yaliyopelekea kwamba sasa niombe msaada, na msaada huo ni uombe kwa mtumishi wa Mungu. Unanisikia vizuri?
Nakusikia tu kaka, wewe endelea tu kuzungumza.
Sasa huyu mtumishi nilikuwa simfahamu kwanza, isipokuwa tu nilikuwa na kwenye mitandao nini namsikia, kapelekea sasa wacha nimpigie simu nimshirikishe hili tatizo langu. Nilikuwa naamini kabisa liko ndani ya uwezo wake. Kweli nilimpigia simu nikamuelezea, akanambia haina shida, kesho tukutane Morogoro. Atatoka Dar es Salaam kuja Morogoro, nitoke Mbeya, tukutane pale. Basi sikuchukulia tena maswali ndani ya moyo wangu, moja kwa moja ni hatua ya kutafuta namna gani niweze kwenda ili nisaidiwe matatizo ambayo nilikuwa nayo. Kwa nilitoka fika pale na kuna baadhi ya vitu ambavyo alivisema, kweli alivisema, ambavyo sijamwambia, ambavyo anapitia kwenye maisha yangu. Sasa kufika pale Morogoro kukutana naye, kwanza kanipa pole, lakini pia kaniambia hivi, usijali, Mungu amenionyesha kwamba wewe ni mtu mzuri kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mimi nitakusaidia kama vile ambavyo nimeonyeshwa. Usihofu, gari lako litakuja lifanye kazi kwangu mimi, kwa sababu nataka kugombea ubunge jimbo la Kilombero. Italipwa pesa yote ambayo unafikiri kwamba gari huwa linalaza kila siku liwapo barabarani huko Mbeya. Hakutakuwa na shida yoyote, pesa ipo. Na kama unavyonifahamu mimi ni nani, ilikuwa ni kama tarehe 16 hivi.
Ya mwezi upi?
Sasa na
Tarehe 16 mwezi wa
mwezi wa Agosti, mwezi wa 8.
Okay.
Agosti ni mwezi wa 8 ya. Kwa hiyo basi gari lije, likishakuja maanake tayari kampeni zinasogea. Gari lije liendelee kufanyiwa maandalizi kwa maana ya kuibrand, kuiweka katika hali sasa ya kazi ya kampeni.
Ambayo hiyo ni gari yako sasa.
Ni gari yangu mimi,
Ni aina gani hiyo gari yani au ikoje?
ni Costa
Okay, ambayo wewe uko unafanyia biashara ya kubeba abiria huko Mbeya.
ambayo mimi nilikuwa nafanya kazi ya kubebea watoto kwenye shule fulani hivi Mbeya hapa, ambayo haijanilipa pesa kama milioni 15,700,000 mpaka hivi ninavyoongea na wewe. Hasa hasa ndio shida kubwa iliyopelekea sasa kwamba hapana, ngoja nimtafute mtumishi wa Mungu aniombee niweze kulipwa hizo pesa.
Okay.
Kwa kitendo cha kumwelezea kwamba nina gari, nilikuwa nafanya kazi hivi na hivi, sijalipwa. Sasa ndipo yalipoingia sasa hayo maswala kwamba hapana, wewe umeonyesha ni mtu mzuri kwangu, utakuwa captain manager kwangu, Okay, sasa mtumishi, mimi sijawahi kufanya kazi hiyo ya company manager. Nafanyaje? Hapana, haina shida, nitakuelekeza tu namna utakavyofanya. Sawa sawa. Basi mimi nachukua hatua sasa ya kupiga simu Mbeya kwa dereva apandishe na gari ya jamaa. Sasa aliniambia masuala yote, gari likifika tu hapa tulipo, mambo mengine yote tutashughulikia sisi wenyewe. Haina shida. Napiga simu dereva, hebu fanya unavyoweza hapo, pesa hatuna, lakini wewe azima tu kokote kule hela ya mafuta gari ifike hapo tulipo. Lakini kamilisha tu itoshe mafuta kwenda mpaka Dar es Salaam, kwa sababu gari kuibrand ilikuwa ni Dar es Salaam, sio Morogoro tena. Basi ataanza safari tembea mpaka nakuja Morogoro na tukuta pale. Lakini huyu mtumishi bado yuko kwenye process sasa za kichama. Yaani yuko kwenye masuala ya chama hicho Chadema na nini. Sasa amekuja ametukuta pale, akaikagua gari huyu sasa ambaye nilimchukulia kama mtumishi, kaikagua gari hii, haina shida, itafaa, itafanya kazi. Sasa kwa sababu wewe ni company manager, manake tayari unaanza kazi. Naanzaje kazi? Nakupa namba ya mtu ambaye ataenda kuibrand gari Dar es Salaam. Na sio gari moja tu, gari ziko nyingi ambazo nitazichukua. Sawa sawa. Kwa kanitumia namba ya huyo ambaye anaenda kuibrand gari na wengineo kama wawili watatu. Kwa sababu tayari manake niko kazini sasa.
Okay.
Kwa hata mawazo kwamba kuna kurudi Mbeya nikaendelea na shughuli zangu kichwani mwangu limeshanitoka, kwa sababu tayari nimeshakutana na mtu ambaye sasa naifanya akili yangu ipumzike. Okay. Tumekaa pale siku ya kwanza, gari limeshafika Dar es Salaam na dereva. Kwa tumeunganisha tu kwenye simu, bwana peleka gari namba hii hapa na nini, basi akaenda. Siku ya kwanza dereva yuko kule, manake naamini kwamba huyu bwana atatoa pesa sasa ya kula dereva kule na kulala. Haya, anaambia wewe hangaika mwenyewe, unajua sasa hivi tuko huku Morogoro, mambo yangu mimi yote yako Dar es Salaam, kwa tutamaliza haya maswala tukiwa Dar es Salaam. Okay, sawa. Bado nina imani tu na huyu mtu. Baadaye akaniambia kuna kitu fulani hivi alikielezea pale, ni kama vile kinataka milioni 1. Vile kinataka milioni 1, lakini sasa kwa mazingira aliyonayo yeye pale ni ngumu kidogo mpaka afanye mawasiliano Dar es Salaam. Kwa swali, wewe una shilingi ngapi bwana kwenye akaunti na wewe? Mimi sasa bwana, mimi hela sina kwenye akaunti yangu, kama sikosei huenda kukawa na milioni 4 tu. Ndio balance yangu nilionayo. Pamoja na hayo ninayoyasema, huko Mbeya huko nilikotoka, huyo mtu ambaye nilikuwa na mdai pesa ambazo nilikuwa nimefanya kazi na gari yangu, ilifikia hatua nikamwamini kupitiliza kawaida, akawa anajaribu kunieleza mazingira ya kikazi ambayo yanayopitia. Nilikwenda benki nikamkopea milioni 13 mimi, yani manake benki kule nikawa najulikana mimi sasa. Kwa hiyo sina kitu chochote hapa, nina 4, lakini pamoja na milioni 4 zilizonazo hizo benki kule wanadai. Kwa nawaza nikachukue hako nikapeleke kule, akahapana, haina shida yoyote. Hizo hela ndogo sana kwa mimi, wala usijali, uko na mimi, uko na mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Sawa. Yaani basi haina shida. Milioni 1, tuchukue milioni 1 hii hapa. Kachukua milioni 1 nikamkabidhi pale mkononi. Haya, tumekaa tena. Nakucha kesho yake. Tumekaa.
Ananiambia sasa wewe ni campaign manager, hiyo akaunti yako hiyo itabidi uachane nayo, utatumia hii hapa akaunti hii ni ya kwangu mimi, utatumia hii. Utapokea pesa kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi kwa watu wengi ambao wengine waliahidi pale na majina yao niliyaandika yapo hivi ninavyoongea na wewe. Daktari yuko hapa ndani, mwingine mchungaji sio wapi. Ingawa sasa baada ya matokeo fake yale niliwapigia simu baadhi nikawaeleza, wakabaki kushangaa, na wengineo walitaka kupita mahali nilipopita mimi. Bahati nzuri Mungu aliwapa macho mapema. Sasa basi utatumia hii akaunti, kadi ya benki hii hapa, akanipa. Kwa hiyo pesa zote za kwako utatoa kule utaweka hapa kwenye hii, alafu taratibu zingine zitafuata, nitakuwa nakuelekeza kadri tunavyokwenda. Ikachomolewa pesa mtumishi milioni 3 katoka pale,
Zile ambazo zilibakia sasa kule benki,
zile ambazo zilibakia katika 4. Kachomolewa ile hela. Kuchomoa ile hela nikaongozana naye mimi kwenda benki. Akaingiza yeye kwenye akaunti ile ile. Kwenye akaunti ile ile, na hizo karatasi hizo bank slip akanikabidhi. Yaani kwa maana kadi niliyopewa na ile namba ya akaunti iliyopo pale na akaunti ambayo pesa ziliingia kule milioni 2, hakuingiza milioni 3. Kaingiza milioni 2 kule kwenye ile akaunti. Basi kwa kuanzia sasa utaanza kupokea pesa.
Hatukuishia hapo, tulimtafuta Nabii Daniel Shillah bilionea. Je, tuhuma hizi yeye anazizungumziaje?
Prophet Shillah,
Umesikia niko Zanzibar ninarudi mimi.
Ndio.
Niko na project nimekuja kufanya, nikirudi tuonane nikupe hela soda. Wewe achana na jamaa. Yaani unajua nini? Hiyo ndo maisha yalivyo hivi yani. Yaani kitendo cha mimi kuwajua hadi watu wanaokuongea na wewe ndio ujue jinsi gani.
No.
Na ni mjinga.
Mtazamaji wa Bongo Media, basi hiyo ni sehemu tu ya haya yaliyotokea, lakini tutakuletea mengine. Nabii Shillah bilionea amefunguka mengi, lakini bwana Ezekiel anayemtuhumu Shillah amemtapeli pesa pamoja na gari yake kufanyia mambo ya kampeni na nini, naye baadaye amefunguka mengi zaidi. Lakini tunakwenda kumsikia mchungaji mmoja kutoka Arusha, naye anasema kwamba ametapeliwa na Nabii Shillah bilionea, naye tutakwenda kumsikia mengi zaidi, bila kusahau yule jamaa ambaye alifanya branding kama picha zinavyokuonyesha hapo, alifanya branding ya gari hiyo ya Ezekiel kutoka Mbeya kwa ajili ya masuala ya siasa kwa Nabii Daniel Shillah bilionea, naye amefunguka mengi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza, tutakuletea sehemu ya pili, tutakuletea sehemu ya tatu na kuendelea zaidi. Endelea kutufuatilia kupitia mtandao wetu huu wa YouTube channel yetu ya Bongo Media, usikose.